Sasa tunapigiwa mfano wa mama wa Juraij, namna gani mama alikosa kusimama nafasi yake iliyokuwa njema. Juraiji alijiliwa na mama yake akiwa anasali. Mama anamwita ya Juraiji. Juraiji hatoi neno lolote, maana yumo ndani ya ibada ya sala. Juraiji hatoi neno lolote, amenyamaza, akisema, akimwomba Allah, hivi nimuitikie mama au niendelee na sala? Majibu yake yakawa yaendelea na sala. Mama alisema, akamuomba Allah, ya Allah, usiniondoi duniani mpaka nione mwanangu adhalilishwe na nyuso za hawa kina mama wa asharati. Tazama, mama mlezi, mama mzazi wa mwana amwombea mwanawe dua ambalo halina mfano. Anasema, namuomba Allah asiniondoe duniani mpaka nishuhudilie mwanangu Juraiji anakutana anadhalilishwa na nyuso za wanawake wa asharati. Ni dua njema hii ha? Unaweza kumwambia mwanao kweli? Lakini mama huyu alisimama nafasi hiyo, na ndipo hapo tunaona nafasi ya mama ilipokuwa kubwa, au nafasi ya mwanamke ilipokuwa mzito. Dua hili lilikubalika, japokuwa na ubaya wa dua, lakini dua lilifanyaje? Lilipokelewa. Na ndio maana akina mama, chungeni ndimi mnapowatamkia watoto wenu. Usije tu kwa sababu hajaleta sukari, wewe kuanzia leo sipo radhi na wewe, na utakuja kuona nayokuambia haya, ulimwengu utakufunza, maana huna nidhamu. Haya maneno yatamgharimu mtoto katika maisha yake. Mama huyu alitumia lugha hiyo, ingawa lile aliloliomba ni dua baya, lakini Allah alilipokea. Akaenda kuangaliwa mwanamke mwenye tabia chafu, akaja kwa Juraij. Juraij anatekeleza ibada, na kwanza yeye anaendeleza ibada. Mwanamke akajivua hadharani ili amshawishi Juraiji afanye naye machafu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi Juraiji, hakuweza kufanya. Baadaye huyu mwanamke anarudi akakutana na mtu mmoja anachunga wanyama, akamfanyia vitimbi vyake, hatimaye akafanya naye machafu. Nini kilitokea? Mwanamke akapata ujauzito huyu, baadaye akajifungua. Anaulizwa mtoto huyu ni wa nani? Anaambiwa ni wa Juraiji. Juraiji huyu tunamjua sisi ni shekhe, muda wote anafanya ibada, ndio yeye kafanya. Ndio. Walienda wakavamia kibanda chake, wakakifumua, wakaenda wakampiga. Baadaye akawauliza, kwani shida ni nini? Mbona mwaniadhibu katika jambo ambalo silijui, tatizo ni nini? Sema hujui leo eh? Unamwona yule mtoto? Yule mtoto ni wa kwako. Kaambia hebu niacheni kidogo. Alienda alimshika yule mtoto akamuuliza, man abuka, hebu tuambie we mtoto, baba yako ni nani? Akasema arrahi, baba yangu ni mchungaji na wala si Juraiji. Jamii sasa ikapata ushuhuda, kumbe hii tuhuma aliyoelekezewa nayo Juraiji hahusiki nayo. Tuhuma hii inarudi kwa nani? Kwa yule mchungaji. Lakini tayari heshima yake ishafanyaje? Ishapotea na kufuka. Yote haya ni nini? Mama alimuombea dua mbaya mtoto wake.